Vita ni vita mura, unaweza kusema hivyo. Na hii ni baada ya mrembo wa zamani wa Ukraine kuripotiwa kujiunga na jeshi la nchi yake kwa maana Ukraine, huku akiwaonya Warusi endapo wakivuka mpaka wa nchi yake basi atawaua. Mrembo huyo wa zamani wa Ukraine ameripotiwa kujiunga na jeshi la nchi yake kwa maana Ukraine, na ameonya ya kuwa yeyote atakayevuka mpakani kwenye nchi yake kwa nia ya kutaka kuvamia basi atauawa. Wakati vichwa vya habari na gumzo likiwa juu ya mrembo huyu, tayari mazungumzo yamekwisha kuanza baina ya Urusi na Ukraine, ambapo wajumbe wa jumuiya hizo mbili ama nchi hizo mbili tayari wamekwisha kuanza vikao vya mazungumzo. Anastasia Lenna ndiye malkia wa urembo ambaye aliiwakilisha Ukraine mwaka 2015 katika shindano la urembo la Miss Grand International, ambapo ametoa vitisho kwa Urusi kupitia mtandao wake wa Instagram. Kila mtu atakayevuka mpaka wa Ukraine kwa nia ya kuvamia atauawa. Jeshi letu la Ukraine linapigana kwa njia ambayo NATO inapaswa kutuma maombi ya kuingia Ukraine. Ni baadhi ya maneno ya mrembo Anastasia Lenna ambaye ameamua kushika mtutu na kuingia vitani, licha ya kwamba na uzuri wake wote akaweka pembeni, akakamata bunduki kwa ajili ya kupigana na adui yake. Lenna ni mwanamke mrembo, ni mwanamitindo, pia aliwahi kushiriki katika mashindano hayo ya Miss Grand, ambaye aliiwakilisha nchi yake katika onyesho la urembo la Miss Grand International mwaka 2015, ambapo alianza kuonyesha vipaji vyake vingine ikiwemo kuigiza akiwa na umri wa miaka 13. Alifanya pia kazi ya kuwa mwanamitindo, mtangazaji wa TV pamoja na kuwa mburudishaji kwa muda mrefu huko Istanbul. Anastasia pia alikuwa na kipindi chake cha muziki cha World Top 10 kwenye Genk TV, ambapo amefanya kazi kama meneja wa mahusiano ya umma katika maeneo machache ikiwa ni pamoja na Istanbul, Ankara pamoja na Bodrum. Kwa mwendelezo wa habari za kimataifa endelea kukaa nasi. Naitwa Mika Naba.